Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 27. Nisome.
Kondoo wangu wakiisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Haleluya, asante. Anasema, my sheep listen to my voice, I know them. Kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, wanaijua, nami ninawafuata. My sheep hear my voice and I know them and they follow me. Tunataka tujifunze somo jipya kabisa. Tuangalie vitu ambavyo vinazuia usiweze kuisikia sauti ya Mungu katika maisha yako. Haya ni maneno ambayo Yesu anayaongea. Anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu na nawajua na wanifuata. Kwa tunaona swala la kusikia. Yesu anajaribu kuonyesha kwamba swala la kusikia sauti ni swala ambalo linatakiwa liwe jambo la kawaida. Lisiwe jambo ambalo unahitaji mbwembwe, hektiki, nini. Iwe ni swala ambalo unaisikia sauti, unaitambua, unaifuata. Haleluya. Asema kondoo wangu anaisikia sauti yangu. Hasemi mbuzi, hasemi ng'ombe, hasemi punda, anasema nani? Kondoo. Kondoo ni mnyama ambaye yeye huwa hayuko destructive na sauti yoyote ya pembeni zaidi ya ile ambayo anaisikia mbele. Kondoo ni mnyama ambaye ni msikivu sana. Anasema my sheep hear my voice, wanasikia. Kondoo anasikia sauti ya mchungaji wake na anaijua. Na licha kuijua anaifuata. Kwa hiyo Yesu anajaribu kusema nini hapa? Anajaribu kusema kwamba swala la sisi wa Kristo kusikia sauti yake ni jambo linatakiwa liwe la kawaida. Sasa ukiona kwamba hauisikii sauti ya Mungu, mahali fulani kuna shida. Na hiyo shida haipo kwa nani? Kwa mchungaji, ipo kwa kondoo. Sababu kondoo hasikii sauti ya mchungaji. Maana yake kuna sauti nyingine anaisikiliza. Kuna sauti nyingine anaifuata. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana neno mchungaji, neno Lord, na ndio neno hilo hilo ambalo linatumika kwenye mume, my Lord, bwana wangu. Kwa ukiona mke haisikii sauti ya mume wake, kuna sauti nyingine anafanyaje? Anaisikia. Kwamba ni swala ambalo anatakiwa mke ajue sauti ya mumewe na aifuate. Ina maana sauti nyingine zote zisiwe na nguvu, zisiwe na maana dhidi ya sauti ya nani? Ya mume wake. Ndio maana tumeweka neno Lord, Bwana. Nisema mahali fulani nikasema Wakristo wengi ni rahisi sana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao, lakini sio kuwa Bwana mwokozi, sio kuwa Bwana maisha yao. Ni rahisi sana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, lakini ni ngumu mno Yesu huyo huyo kuwa Bwana wa maisha yako. Maana ya mwokozi, unamtegemea unapokuwa na shida, unamfuata unapokuwa na shida, unategemea awe mtatuzi wa matatizo yake, lakini sio wewe kuwa submissive kuwa kwake. Maana Yesu akiwa ni Bwana, maana yake kuanzia muda huo wewe unakuwa submissive, unatii maagizo yake yote, yawe mazuri, yawe mabaya, yawe na kukera, lazima uyatii sababu ni Bwana.
Ndio maana anafika kwamba Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, si ndio? Huwa hatusemi kwamba uwe Mwokozi tu, tunasema Bwana na Mwokozi. Maana yake ni kwamba kuanzia leo nitaisikia sauti yako, nitaitii, nitaifuata. Hello? Kwa ukiona unashindwa kutii, maana yake unashindwa, huna uwezo wa kuisikia sauti, hauisikii sauti. Kuna kusikia na kusikiliza. Hapa wote tunasikiliza, lakini wanasikia ni wachache. Wote mnasikiliza, wote mnasikiliza, wote mnasikiliza. Kwenye kamera kule wanasikiliza. Lakini swala la kusikia ni swala la maamuzi ya mtu mmoja. Hello? Ni swala nini? La maamuzi. Unaweza ukamshauri mtu wewe, ukamwambia, atakusikiliza. Atakapoamua kusikia, utaona badiliko katika maisha yake. Hapo ameamua kufanyaje? Kusikia. Kwa hiyo ukiona kondoo anaenda porini, swala sio la mchungaji, ni swala la kondoo mwenyewe. Ukiona kondoo hasikii sauti ya mchungaji, sio swala la mchungaji, ni maamuzi ya kondoo, amechagua kutokusikia. Sio kwamba Mungu hasemi, wapendwa, Mungu anasema. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu hali yetu ya kiroho na tabia zetu za kiroho hazipo sawasawa, haziko tayari kusikia sauti ya Mungu. Ndio tatizo. Hello? Napofundishaga maombi nawaambia, unapoomba hakikisha unakuwa na quiet time na wakati wa utulivu. Na wachungaji wengi hawatufundishi hili jambo. Tunawafundisha watu kuomba kwa sauti, kupiga kelele, kufanya, lakini je, wanaongea sana, watu wanaokole wanaomba, wanapiga kelele. Unajua ndio maana watu wakija hapa kwetu kidogo wanaona kama hawa wako rohoni. Sababu kuna zile vibes za kirokole zile ukija hapo uzipati. Si ndio? Si ndio? Zile vibes za kirokole hazipo zile. Yeah. Kwa hiyo unaona kwamba hawa watu hawajafanyaje? Hawajaokoka. Kwa nini? Tulifundishwa vibaya kwamba huo ndio ukiroho. Yaani unaomba top of your voice, mishipa ya shingo imesimama, mate yanaruka, una okay. You do all the talking kwa Mungu. Yeye amekaa nyama, amekaa tu kimya. Ukimaliza amen unaondoka. Wakati yeye anasema na wewe. Umempa nafasi? Hebu ashumu huko na mtu mnaongea. Nimesema, anaongea, mimi naondoka. Ndio hivyo hivyo, utaki usitaki mimi naenda. Kuna maelewano hapo? Kuna mwafaka? Si una, yani wao wameongea, hata kama ana majibu, wewe umeshaondoka, anafanyaje? Hata kama hoja zako zilikuwa nzuri vipi, umempa nafasi ya kumsikiliza? Unamkuta kabisa mtu mlokole, aidha mtumishi au nani. Niliwaambia mjinga mmoja siku moja, nilimpigia simu kwa tulikuwa na kazi. Akaniambia, Apostle, Bwana Yesu asifiwe. Unajua tena zile vibes zetu eh? Mtumishi wa Bwana. Hallelujah. Niambie. Akaniambia hapa nilikuwa kwenye maombi. Niko mlimani. Nilipoona simu yako, mtumishi wa Bwana, nikamwambia kuhani, mtumishi wa Bwana anapiga. Akaniambia pokea simu, inawezekana jambo juu yako. Unaona mwenyewe umecheka. Niambie mtumishi, kaambia ile kazi kesho nakuja. Akaacha maombi asubuhi akawahi. Niulize, huyu mtu alikuwa anaomba?
Alikuwa anaomba. Kwa hiyo unaanza kudoubt hata kama ni kweli alikuwa kwenye maombi. Lakini what the motive behind? Nini siri iliyo nyuma? Siri yake ni kwamba anataka kuonyesha wewe kwamba yeye ni muombaji. Ndio impression. Lakini muombaji wa kweli huwa haongei, yanayoongea ni matokeo ya maisha yake. Ni matokeo nini ya maisha yake? Kwa sababu yule Bwana au Mungu atajibu, alafu sisi wengine tutaona yule ana Mungu na Mungu wake anajibu, anatenda, anafanya pasipo yeye kusema. Hello? Kwani unaambia unapoenda kwenye maombi, simu ulienda dukani kununua kwa pesa yako mwenyewe ukiwa na akili timamu, si ndio? Kwa nini leo ikuendeshe? Yaani huwezi kuiacha simu hata dakika moja. You are not serious. Nilimwambia mtu na namwambia tena. Na wewe unayenisikiza nisikilize. Hii nakupa ni ushauri wa bure ambao unatakiwa nilipie. Anytime you go to the business meeting na watu ambao wako serious, never ever go with your phone. In any strategical meeting, usiende na simu. Ukitaka uonekane mtu wa maana, diary na kalamu. Sisi wana saikolojia, ukija kwenye kikao changu umekuja na simu, it doesn't matter umeifunika, umeweka silence, ninakupa marks off. Ukija kwenye interview, nimekuja mimi kwenye interview, ukaja na simu, nakupa marks off. So by the way, interview tunaanza kuangalia personality yako kuanzia unapoingia getini. Tunaanza kuinterview. Sio yale ambayo pale tunakuja kufanya finalizing, sababu your real you is how you come. Sio yule ambaye na kuinterview pale. Ninaanza ukiwa kuanzia getini. Na siku hizi una kamera. Tena kuangalia kwenye kamera tu. Ukija na gari na angalia unavyopaki gari yako. Tunakuwa tumeweka watu karibu. Mtu anajipitisha, ulimsalimia, uliuliza. Tunataka tujue tabia yako, your character, who you are. Sasa mtu anaenda mbele za Mungu na simu. Na nini? Na simu. Ndio maana unakuta watu wengi kwenye ibada wanatoka toka, sababu ana simu pale, message inaingia WhatsApp, anasoma. Au nipigie. Text inaingia hivyo. Kwani hayo masaa mawili ya kanisani yanaweza yakasababisha ukakosa deal? Kama la kwako ni deal la kwako tu. Kwa hiyo Mungu anaona kwamba hujawahi kumpa nafasi katika nini? Katika maisha yako. Ni wachache ambao wanaingia kwenye ibada na simu zao wameweka kindege kwa sababu ya kusoma labda Biblia. Lakini nakwambia kama umeshindwa kununua simu ya 300,000, umeshindwa kununua Biblia shilingi 20,000, una matatizo ya akili. That's simple. Una matatizo ya akili. Umenunua simu ya 300,000 au unatembea na simu ya 500,000 lakini huna Biblia ya 20,000, alafu unakwenda kanisani unasema Biblia yangu kwenye simu. Wewe una akili? Haujawahi kusoma Biblia kwenye simu. Hello? Mimi na Biblia kwenye ambayo natembea nayo kwenye gari hii hapa ya Kiingereza. Hii natembea nayo kwenye gari. Ina kwenye begi ambayo natembea laptop yangu. Na Biblia ofisini. Ofisini na Biblia au Biblias. Niweke Kiingereza. Biblias. Nyumbani na Biblias. Wewe nunua.
Hata kadogo kama haka ka dada yangu hebu. Sio, naomba hii. Kama hii. Sio ni nzuri portable, eh? Ya kidada kabisa, ya kishua. Usitembee na ile ya mama mchungaji. Unaweza kukosa mchumba. Hizi za mama mchungaji hizi. Hii usitembee nayo utakosa mchumba. Mlokole huyu anaweza kunani. Tembea na kidada. Kwa tunazungumzia swala vitu ambavyo vinazuia wewe usikie sauti ya Mungu. Kwa swala sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. La kwanza ni sisi kulikataa neno la Mungu. Mungu akubariki, tutaishia hapo, tutaendelea Jumapili.